Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DC Mwijaku. Bwana Mwijaku akaweza kuandika tena hapa ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram na ni mrefu kweli kweli, kama tunavyofahamu jamaa ana madini fulani hivi ambayo kuyasoma lazima utoke na kitu. So ameposti hapa picha zake tatu hivi. Oh no, ameposti picha sita. Akiwa katika mahali fulani hivi amekaa ametulia na akaona wacha pige picha na kuja kuandika ujumbe huu. Anasema fakti, unaweza kuwa na nuru ya kuona lakini ukakosa maono. Unaweza kuwa na nuru ya kuona lakini ukakosa maono. Walter B. Pikin alizaliwa Februari 6 mwaka 1878 huko Marekani. Alikuwa mhadhiri katika falsafa na saikolojia katika chuo cha Columbia University. Alilala usingizi wa milele Januari 25 mwaka 1953. Anasema Palo Alto, California, Marekani huko. Tunamkumbuka kwa kitabu chake kimoja kinaitwa Life Begins at 40. Watu wengi wameshindwa fasili msemo huu wa Life Begins at 40. Linapokuja swala la umri na nyakati, ni vyema tukarejelea kwa Mfalme Solomon katika kitabu chake cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kinasema kila mtu kwamba kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Aliyeandika kitabu cha Life Begins at 40 alikufa akiwa na umri wa miaka 75. Yesu Kristo alianza kutangaza Injili akiwa na umri wa miaka 30 na Bwana Yesu alitoweka akiwa na umri wa miaka 33. Mwenyezi Mungu ndiye anaye ratibu maisha ya mwanadamu na kuyapanga majira na nyakati tofauti tofauti katika maisha ya mwanadamu. Kobe Bryant amelala usingizi wa milele akiwa na umri wa miaka 41 na utajiri wa milioni dola 600. Henry Ford, mwanzilishi wa kampuni ya Ford Motor Company, alianzisha akiwa na umri wa miaka 45, lakini mwanzilishi wa Rocky Mountain Ranchwear hasa kwamba alitengeneza kofia na mavazi ya cowboy. Jack Welch alianzisha kampuni pia, alianzisha kampuni hii akiwa na umri wa miaka 45. Robert Nesta Marley alilala usingizi wa milele akiwa na umri wa miaka 36. Tupac Amaru Shakur alikufa akiwa na umri wa miaka 25. Ninaweza kuandika kwa mifano karatasi lenye urefu wa kilomita 20 juu ya swala zima la umri na mafanikio, lakini hitimisho ikawa ni Mhubiri, kila kitu na kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Anasema tambua, bado hujachelewa. Uzima na afya bora ndo daraja la mafanikio na sio umri. Mifano dhahiri ipo juu. Anasema your age doesn't define your maturity. Your grades don't define your intellect. Rumors don't define who are you. Ask Mwijaku hatukufundishi. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mwijaku kwa kutolea mifano tofauti tofauti. Mifano hapa naona za kina Kobe Bryant, Henry Ford, lakini hapa naona kuna huyu Jack Welch, kuna Robert Nesta Marley, kuna kina Tupac, Na wengine wengi. Anasema kwamba age is just a number. Age haikudefine kwamba wewe umeshachelewa kwenye utajiri au bado, kwa sababu kuna hizi misemo za kwamba da, yaani mwanangu nikifikisha miaka 35 sijatoboa basi, yaani hapo basi mimi tu nishaandikiwa kwamba wewe hawezi kutoboa. Sasa miaka 35 babu sijatoboa kweli? Unajua zile watu hapo wa hivyo. Lakini MWIJAKU anasema kwamba hapana bwana, usidanganyike kwa hilo, kwa sababu wapo watu wengi waliofanikiwa wakiwa na umri mdogo, lakini vile vile kuna watu ambao pia wanajidanganya kwamba mimi bwana kuanza kuhangaika mpaka nifikishe miaka 38, ukafa na miaka 30. Unajua zile. Basi Mungu ndo anapanga. Kwa sababu kwamba katika siku niliyokukubali ni leo, kwani umeongea pointi sana. Anasema kwamba mkubwa siku zote mafanikio yako juu. Anasema kwamba katika siku zote nilizokukubali, basi leo nimekukubali kwa sababu umeongea pointi kubwa sana. Siku zote mafanikio yako huja kwa wakati ukifika. Sasa kwamba DC MWIJAKU, naomba utoe tamko kuhusu yule kichaa H Baba asiyejielewa na interview yake. Okay. Kwa sababu kwamba well said brother. Kwa sababu kwamba maneno yako tunayaandika kwa dhahabu. Kwa sababu kwamba katika siku umeongea point, basi ni leo MWIJAKU, kumbe una akili, muda mwingine unajitwaga tu ufahamu aise. Sasa kwamba uncle, sasa kwamba jinsi ambavyo nafikiria kiukweli najivunia sana kukufollow. Mwingine akaja akasema kwamba huyu Walter B Pickney anasema kwamba wewe mama yake nini? Kwa sababu kwamba du I say unatakiwa uwe pale kwenye the storybook, kwa sababu kwamba hakuna usingizi wa milele. Huyu mwingine akaja akasema kwamba unasemaje huyo, hizi bangi jamani ziruhusiwe tu zivutwe hadharani. Mwana MWIJAKU anavuta kwa kujificha ficha, ndio maana anaandika vitu kama hivi. Mwingine akaja akasema wachache tutaelewa na wanaelewa kwamba wachache tutakuelewa na wanaelewa maana ya brand. Unajibrand in term of kwamba unajibrand in term of kupandikiza knowledge kwa jamii. Hongera sana ise. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.